Jambo.
Jambo sana malkia kijiji chetu. Naona uko kumatembezi.
We Dave, umalkia umetokea wapi tena?
Unajisahau kama wewe njoo malkia wa hii kijiji yote hapa hivi. We ukiangalia kwanza yako katanga yako kisi inashuka tofauti. Robert. Mzigo hii. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Robert, anatokea mjini. Ongea naye.
Samahani dada. Mimi naitwa Robert. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Sifa. Una jina nzuri kama ulivyo.
Asante.
Sasa Sifa, mimi kuna kitu ambacho mimi kinanisumbua sana kwenye moyo wangu. Na mimi mama yangu aliwahi kuniambia kuwa malaika huonekana mchana, kweli?
Kakangu, hizo ni hadithi za Biblia tu.
Ila na mimi nijua kuwa ni uongo kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijawahi kuona. Wewe uliwahi kumuona malaika?
Ndio maana nimekuambia hizo zimeandikwa kwenye vitabu tu kama hadithi.
Poa, nisikudanganye. Nilivyokuona tu na kusamanisha na ule malaika ambaye mamangu ananiambiaga kila siku.
Asante.
Nimetokea kukupenda.
Asante kwa kunipenda kakangu.
Sifa, sijui kuwa utakuwa unamaanisha nini kusema hivyo, kwa sababu labda nikwambie tu, unajua maua mazuri yakiota kwenye majani kusudi yaoneshe uzuri wake ni lazima apaliliwe. Nakupenda, nahitaji kuoa.
Hapo sasa ndo utakuwa umefika mwisho kabisa. Kama kuoa, tafuta mwanamke mwingine. Mimi tayari nina mtu wangu na siwezi nikamsaliti. Samahani sana kakangu.
Ni wa mjini huyu.
Samahani.
Trifosa, najua kila kitu ambacho umepitisha hapo kwenu jana. Hivi unajua kama Smaida anaumia, hiyo yote ni kwa sababu yako.
Acha umie. Kwa nani aliyemtuma kuja kunisaidia? Si kiherehere chake tu.
Kumbe wao wako sawa.
Na kosa alilolifanya ni kuja kushika mwili wangu bila ridhaa yangu.
Jeuri hiyo unayo kwa sababu uko hai. Huenda usingelikuwepo saizi haungeongea hayo unayoongea hapa.
Mami, sikiliza nikwambie, tuongelee mambo mengine na sio haya.
Sawa, tunaweza tukayaongelea mengine kwa sababu upo mzima. Ila kitu utakachojua ni hiki. Smaida anayafanya yote kwa sababu anakupenda. Sawa? Na ndio maana anapambana ili kuondoa ugomvi ambao mnayo katikati. Sawa?
Ninaona tu unanisumbua tu.
Wow. Nimemaliza. Smaida anayafanya yote kwa sababu anakupenda.
Hivi Smaida, ni mara ngapi nimesha kukwambia kwa sababu ile familia kwa Trifosa hautaki kunielewa. Hivi ina maana ujiangalie ndugu yangu. Sasa ona sasa kitu ambacho kimekutokea. Je, ungekuwa mgeni wa nani? Kama umeshakuwa mtu mkubwa, uko unafikiria basi.
Devi, unajua zaidi ya yote ni mapenzi tu. Sasa kitu usichojua kitakachomaliza mzozo ni nguvu za mapenzi tu.
Nguvu za mapenzi? Nguvu za mapenzi za kupigana hivi, za kuvunjana hivi, si ndio hivyo?
Sasa hivi Smaida, nimekuja hapa kuomba msamaha tu kwa yale ambayo mama amekutendea wewe, na najua upo katika hali hiyo ni kwa sababu yangu. Naomba unisamehe.
Msamaha. Naomba kwanza uondoke.
Maana unajua siku zote msaada wa mtu mwenye roho safi huleta mauti. Hivi je, mama yako angemuua je? Ungetegemea kuja kumwomba msamaha yako nani?
John.
Ah! Sikia nikwambie. Naomba toka. Naomba uondoke.
Lakini John.
Ah, nini John nini? Kwa nini wewe usikii lakini? Wewe ni mtu gani? Oh, naomba uondoke. Toka. Naomba toka. Shenzi.
Lakini Dave.
Ah ah. Devi nini? Devi nini?
Basket.
Naam.
Tuna muda mrefu sasa, ila hauniambii mpango wako ni upi?
Sifa mpenzi wangu. Na mambo mengi sana kichwani kwangu. Lakini sio kusema kwamba sikufikirii. Nikwambie kitu. Nataka kabisa nikuoe.
Ila shida ni
Lakini kila nikiangalia kushoto kulia, pamoja na madhaifu yangu, nashindwa kabisa nianzie wapi.
Vascat, unajua kama unanikwaza hivi. Ukiongelea kila siku madhaifu yangu, madhaifu yangu. Mimi nimeshakupenda hivyo. Nataka uniambie tu mpango wako ukoje.
Sawa Mamilo, mimi nakupenda na kwako sifurukuti kabisa. Nataka nikuoe, lakini lazima nimshirikishe mdogo wangu.
Ha. Panga sasa mpango na uniambie.
Unajua hofu yangu ni nini?
Nini tena?
Mama. Unajua kabisa mama hataki hata kuniona.
Utamuoa mamangu ama unanichukua mimi? Yule ni mzazi tu, lazima akubaliane na maamuzi yangu. Wewe niambie tu mpango wako, unataka lini kunichukua? Haya.
Basi nitafanya kama jinsi unavyotaka. Nitakuoa.
Mama, sie kama tulifika hapa ni kwa lengo hii. Huyu hapa ni rafiki yangu banamuita Robert. Wewe kunamuona yeye tu kufika mwa kijiji na perfume ikaanza kunuka. Anatokea mjini Baraka. Sasa alifika hapa anakuja kutafuta mwanamke wa kuoa. Ndio nikaona nimlete kwanza hapa kwako. Hii bahati dondoke kwa mtoto wako. Vingine vyote yeye ataongea.
Mama, kama alivyosema Devi, naitwa Robert, natokea mjini na kilichonileta hapa kijijini ni miradi. Sasa kuna miradi ambayo mimi nataka nifungue hapa, kutengeneza sabuni na kushona na kadhalika. Nikaona sio freshi, kuna kitu ambacho mimi nahitaji kwenye maisha yangu. Kuna pengo ambayo mimi nahitaji zibe kwenye utajiri wangu. Nikaona nioe. Kwa hiyo mimi nataka nimuoe mtoto wako.
Mtoto wangu?
Ndio.
Ushaongea naye?
Bado.
Jambo.
Jambo. Mama, si labda tukuache kidogo, tunataka kuondoka.
Adam.
Utanunua hata sabuni hapa mama.
Karibu. Karibu tena.
Zako zote hizo.
Sawa, nitaongea naye.
Smaida, samahani na maongezi nawe kidogo.
Sawa, nakusikiliza.
Smaida, mambo.
Smaida, unajua kuwa ulichokuwa unaongea ulikuwa uko sahihi. Yaani najutia kwa nini sikukuelewa mapema. Yaani nitaka tu kusema naomba tuyamalize, tusahau yaliyopita na tuanze mapya.
Hivi Trifoza, uliwaza mbele ya kusema? Na mimi na wewe tuongee nini lakini? Na nini mimi na wewe tuzungumze tena? Mimi na wewe tushamalizana kitambo dadangu. Kwa hiyo tumalizane hapa hapa kabisa, kila mtu chake mwingine chake. Mimi na wewe hatuna tena mahusiano, wala mimi na wewe hatuna ukaribu. Sasa tutaongea nini?
Ila nimejua makosa yangu kwako na ndio maana nimekufuata hapa tuyamalize.
Unashindwa kuelewa. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza kusema kwamba mimi nikae mbali na wewe, sio?
Ndio.
Na mimi nishakaa mbali mama, nilipambana sana vya kutosha, nilifanya kila jitihada, lakini moyo unachoka.
Smaida, mengi mshayapitia, milima, mabonde yote mshapanda na kushuka, vita, ugomvi, mnafika navyo wapi? Myamalize, mkae chini mzungumze.
Habari yako?
Oh.
Sifa, samahani sana kwa kufika nyumbani kwenu bila kukupa taarifa.
Haya, haina shida.
Sifa, mimi kuna machache ambayo mimi nataka niongee na wewe.
Haya, zungumza basi kwa sababu niko haraka hivi.
Kwanza asante sana kwa wewe kunipatia muda wako. Sifa, unajua macho hayawezi kuona bila mboni, kinywa hakiwezi kutamka bila ulimi. Natamani ningekuwa mboni yangu ili mradi niwe nafungua macho nikikuona wewe. Natamani huo ulimi wangu kila nitatamka niwe natamka jina lako. Sifa, mimi nakupenda sana. Sidhani kama hapa kijijini kuna mwanamke ambaye anaweza kujua thamani ya mapenzi yangu kwako.
Nashukuru kakangu kwa kunipenda, ila mimi tayari ni mboni ya macho ya mtu mwingine, tayari ni ulimi kwa kinywa cha mtu mwingine.
Sikutegemea wala sikufikiria kuwa unaweza kunijibu hivyo, ila ninachokihitaji kwako ni kubadilisha maisha yako. Mimi najiweza kidogo, siwezi nikasema kuwa mimi ni tajiri. Mimi najiweza kidogo, na hivyo basi mimi nahitaji nikuoe wewe.
Samahani.
Odi. Karibu.
Shikamoo mama.
Marhaba.
Msamahani mama, tulikuwa na mazungumzo nawe kidogo.
Mazungumzo? Sawa, subiri. Hivi wewe, nimeshasema na wewe mara ngapi? Unaona binti yangu ni wazi yako. Eh? Juu ya nini uko naendelea kufuata fata binti yangu hapa? Maisha gani ya ulemavu unataka umletee? Ale toka! Nasema toka!
Trifoza, unajua kama nimekuita hapa, nimekuja tuongee ili tumalize hizi tofauti zetu. Unajua kitu kimoja ambacho tuko nashindwa kuelewa, kitu kinasumbua hapa zaidi. Unajua kama familia zetu haziko sawa, lakini dawa na nguvu na uwezekano ni mimi na wewe. Kama hatukushikamana na kama kuweza kunisikia mimi na kama hautoweza kuendana na mimi, huu mzozo hatuwezi kumaliza. Lakini kwa sababu mapenzi na nguvu, na ukinisikia na tukiwa pamoja, najua na familia zetu pia zitapata amani. Trifoza, kitu utanielewa, mimi dada nakupenda sana na nahitaji sana uwe mwanamke wa maisha yangu.
Najilaumu kwa nini nilishindwa kusikiliza mapema.
Ulichokuwa naongea ulikuwa sahihi kabisa. Nakupenda pia.
Kweli?
Shangazi, mama nje kuita dada Trifoza, kuna kazi mjini anataka msaidie.
Abe. Ndo mamako.
Ndiyo.
Trifoza angali na kazi ya shamba. Lakini hata gawia. Siku mbili tatu hapa atamaliza, ndo ataondoka kwenda Baraka.
Sawa. Kwanza yuko wapi yeye?
Yeye shambani.
Ila shangazi, hakuna ule vitu wangu.
Mitewe. Wewe unapenda mitewe sana.
Tajiri, wewe kufike mwa hii kijiji kwa taarifa yako na kuna Mungu.
Kimya! Hivi unachokiongea kinaniingia kweli? Sina kuuliza.
Tajiri, iko sawa wewe uko na hasira. Wewe uko haki.
Kimya.